Juma, nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie. Sijui ni mawazo yangu tu au na wewe pia utakuwa unawaza hivyo, ila nataka unijibu kwa ukweli kabisa kutoka moyoni mwako.
Ni kitu gani hicho? Wewe niulize tu, mimi niko hapa nitakujibu.
Juma, unanipenda na una hisia na mimi za kimapenzi?
Zuhura, yaani huko unakowaza ni mbali sana. Mimi ni kweli nakupenda, lakini nakupenda kama rafiki. Mimi nakuona kama mdogo wangu wa damu. Ni hivyo yani.
Sawa.
Okay. Na unajua mimi na wewe ni marafiki ambao muda wote tunakuwa na furaha. Hatukai kinyonge hapa, tunafurahi muda wote. Kwa hiyo sikai kinyonge hivyo.
Sawa.
Changamka. Ni hivyo yani.
Best friend, best friend, best friend. Atabaki rafiki tu mapenzi, na siwezi.
Sada, naomba utege sikio lako nisikize kwa makini sana. Usipoteze muda wako. Mimi sikupendi mama. Kwa nini hutaki kunielewa?
Othman, ndiyo nakupenda, lakini pia ni maamuzi ya shangazi yako. Kwa nini unapinga maamuzi ya mtu ambaye ni kama mama kwako?
Mahusiano yangu mimi na shangazi yangu wewe hayakuhusu kabisa. Sijui unanielewa? Kwa nini unakuwa king'ang'a kiasi hicho? Ni mara ngapi nimekuambia mimi sikupendi? Elewa neno sikupendi. Achana mimi basi. Eh?
Osman, tambua tunazungumzia hisia hapa.
Hisia? Hisia gani? Mimi sikupendi, nishakwambia. Nielewe basi. Sikutaki. Kwa herufi kubwa narudia tena. Sikutaki.
Kumbe haya ndo mapenzi, sambona hamkusema? Usiku nakosa usingizi na kesha na wimbo wa wena, au nikachinje mbuzi na kafara ya kusoma. Jamani, haya mapenzi mbona nashindwa kuhema?
Nimekuwa mjinga kiasi gani mimi? Nahisi mtu ananipenda kumbe hanipendi. Kumbe nadhalilika tu. Lakini nakuahidi Juma, siwezi kuwa mdhaifu tena mbele yako, wala siwezi kulia tena.
Shoga yangu, kama unavyonijua mimi sicheleweshagi mambo. Sasa nimekuletea habari moto moto.
Wacha wewe, nakujua.
Nimepata mbinu mbadala ya kumfanya Osman amuoe Sada.
We, hebu usiniambie ni mbinu gani hiyo mbadala mpaka ikamfanya Osman akamuoa yule msichana?
Tulia kama unaonyolewa vile. Umeuonaje huo mpango?
Shoga yangu na mipango wewe. Kwisha kazi.
Bas. Yaani amekwisha.
Wewe shoga yangu una mipango eh?
Mimi nacheleweshaga.
Yaani hakuna siku ulionifurahisha kama leo na huo mpango wako mbadala. Yaani ule mtoto amefanya kama sisi ni watu kama watoto wenzake.
Kwa hili amekwisha. Yaani basi.
Ila shoga yangu kiboko. Yaani ningekupata wewe kama watu watano tu hivi.
Tunapindua.
Ah, mbona nchi ya kwetu? Yaani wanaume wote tunaambia sogezeni hapa.
Sogea hapa.
Alafu osheni vyombo.
Ila wewe una
Wewe kiboko shoga yangu.
Habari ndio hiyo.
Ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Na tunatamba nayo.
Ala. Atajijua, atajua ajui.
Ajijue tu.
Rabia.
Naam.
Asante sana kwa kuja. Na jambo jingine, hakikisha kila kinachotokezea unanipa taarifa kwa wakati, kwa sababu sitaki lijitokezee jambo baya lolote kwa mdogo wangu, na nimekupa hii kazi kwa sababu nakuamini sana. Najua utendaji wako wa kazi ukoje,
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo chochote kitakachotokea, mimi nitakuletea taarifa kwa wakati. Halafu na jingine, mimi najua sana unaniamini, ndio maana yake ukanipa kazi, nafanya kazi.
na halafu na imani kubwa na wewe kwa tutafanikisha kila kitu, ila sina cha kukulipa, lakini nakuahidi baada ya hii kazi zawadi nono nitakupa.
Tuko pamoja na nitafanya kazi kama ulivyonielekeza na nitafanya vile vile.
Nimefurahi sana kwa hilo.
Haya, hamna shida.
Nilikata simu, nikafunga data, lakini bado moyo unarudi kwako. Ulikuwa mbali, mimi nipo hapa, kila nikisema
Vipi Zuhura?
Safi.
Uko poa sana?
Niko poa.
Naona umepoa.
Amna, upo sawa.
Sasa Zuhura, jioni itakuwa na safari yangu. Na nataka unipeleke. Maana unajua wewe ndo kampani yangu. Kwa hiyo wewe fanya kazi zako uzuri, maliza shughuli zako. Jioni mimi nitakupitia hapa tuondoke.
Hapana, haiwezekani Juma, kwa sababu leo nina mambo mengi sana hapa nyumbani ya kufanya, kwa hiyo haitowezekana.
Basi poa. Hamna shida. Basi mimi naenda.
Sawa, karibu.
Mbona sikomi, mbona sikomi, moyo unakataa kukuachia. Mbona sikomi, mbona.
Hakuna njia aina yoyote nyingine, inabidi ufanye hivyo.
Lakini shangazi, hakuna njia mbadala wa hilo? Kwa sababu mi naona hiyo njia sio sahihi.
Na endapo utakubali kufanya hivyo, Nusu ya mali mtoto uzipata zitakuwa za kwako.
Kweli shangazi?
Ndiyo.
Basi sawa shangazi, mimi nimekubali, nitafanya hivyo.
Utakuwa umenifurahisha sana. Asante. Baadaye.
Duniani si peponi, kuna mema na mabaya. Duniani si peponi, kuna mema na mabaya.
Duniani si peponi, kuna mema na mabaya.
Kwa nini leo Zuhura amekataa kutoka na mimi na hajawahi kunikatalia kitu? Au juzi nilimkera kwa yale majibu? Nimekuwa mjinga sana. Mwanamke nampenda, alafu namwambia sina hisia naye. Lakini ipo siku nitamwambia ukweli. Zuhura yupo muda wote na nipo naye.
Duniani si peponi, kuna mema na mabaya.
Pole sana dadangu. Vipi lakini umeumia? Lakini mbona kama sura yako pia haina furaha? Yaani mwili uko hapa lakini mawazo yako mbali sana. Una shida yoyote? Ni wewe tena? Hivyo mbona kama ni mchawi rafiki yangu? Yaani kila sehemu ambayo mimi nitakuwa nipo na wewe upo, si ndio eh? Sasa naona sasa kama tunaleteana mambo ya kipumbavu. Kila siku naongea neno moja tu. Sasa leo acha nikuonyeshe vitendo.
Ina maana unataka kupigana na mimi?
Unavyotaka nataka.
Sikuja kupigana na wewe. Nimekuja kukupa ujumbe tu. Ifikapo kesho saa 10 usije ukatoka nje, hata uitwe na nani, hata usikie nje kuna kitu chochote, usije ukatoka. Unanisikia vizuri?
Kuna mema na
We mpumbavu tu. Una chochote cha kuniambia mpumbavu mkubwa? Una bahati wewe.
Kumbuka nilichokuambia wewe dogo. Ifikapo kesho saa 10 usije ukatoka. Sawa? Ah!
Nilikata simu, nikafunga data, lakini bado moyo unarudi kwako. Ulikuwa mbali, mimi nipo hapa. Kila nikisema jibu ni kimya.
Niambie sasa. Umeniitia nini hapa? Niko na mambo yangu mengi sana ya kufanya na kusikiliza kile ambacho umeniitia hapa. Umeniitia nini?
Osman, unataka kujua nimekuitia nini? Hasa mbona umekaa mbali huko? Sogea karibu basi.
Kumbe haya ndo mapenzi, sambona hamkusema?